Rohoni nina amani, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, nikivikwa haki yake. Rohoni nina sina hofu. Sema kwake Yesu. Ukiweza kunyosha mkono wako juu, nyosha kwa ajili ya Bwana. Mwambie ndiye mwamba ni salama, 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 ni salama. Oh, kwake Yesu, kwake Yesu ndiye mwamba ni salama. Haleluya, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama. Na kupenda, na kupenda, mnyunyizi wangu, oh, na kupenda. Nyosha mkono wako, mwambie Bwana nakupenda. Na mwambie tena Bwana nakupenda. Mwambie mnyunyizi wangu, oh, mwambie tena Bwana nakupenda. Mwambie tena Bwana nakupenda kwa moyo wangu wote, nakupenda. Mwambie tena Bwana nakupenda. Haleluya. Mnyunyizi wangu Bwana, mnyunyizi wangu, oh, nakupenda. Oh, nakupenda Bwana, nakupenda, nakupenda Bwana, mnyunyizi wangu, oh.
Hebu inua sauti yako tena pamoja nami, wewe uliyeko hapa, wale wanaotusikia kwa njia ya radio na TV online na kwenye Upendo TV, mwambie Bwana Yesu neno asubuhi ya leo tena. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, asante kwa sababu unatupenda, unatuwazia mawazo ya amani. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliyekuwa mfano wako, mwenye ishara, Mungu wa namna hii, Mungu unayeokoa, Mungu unayeponya, Mungu unayesamehe, Mungu wa namna hii unayewainua wanyonge kutoka jahani hata ukawaketisha na wakuu kwenye viti vya enzi. Mungu wa namna hii unayesema nasi kila siku alfajiri na jio, na alfajiri na usiku. Mungu wa namna hii usiyetuacha tukaanguka mikononi mwa watesi wetu na adui zetu waliotutafuta, walitamani kuila nyama yetu ikiwa mbichi, lakini wewe umetupigania. Adui yetu alipotusukuma sana, ni wewe umetutengemeza, e Bwana. Mungu wa namna hii uliyetuamsha asubuhi ya leo, ukatuita kutoka mautini, naam kunako kufani. Wewe ni Mungu uokoaye na njia za kutoka mautini zina wewe peke yako, e Bwana. Mungu wa namna hii, rehema yako na uaminifu wako unakaa pamoja nasi. Sasa ninakusihi kwa damu yako ya thamani, pende kusema na kanisa lako ulimwenguni kote asubuhi ya leo. Ulitume neno lako lisikurudie bure. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Nasi tunajifunika na damu yako ya thamani hata alfajiri ya leo. Tunauliza damu ya Yesu ikanene mema kinyume cha mabaya katika maisha yetu. Tunaungama na kutubu Mungu wetu. Yamkini tumekutenda dhambi na tumestahili kupotea. Baba, tunaomba rehema.
Tusamehe kabisa, tuoshe kwa damu ya Yesu Kristo, damu inenayo mema kinyume cha mabaya yote. Nasi tunauliza nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu, e Bwana, na damu yako ya thamani ikatufunike sasa na kutupatanisha katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Pokea sifa na utukufu na heshima, maana unastahili kuabudiwa Mungu wetu. Na ndiposa kwa mamlaka jina la Yesu tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, maroho yote ya giza, mamlaka za mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho, kila aina ya mauti na magonjwa. Tunavunja roho za uasi na laana katika jina la Yesu Kristo. Tunang'oa mapando ya kipepo, hekima ya kuzimu, maarifa na ufahamu wa kipepo, manuizo, maapizo, laana za kila namna ambazo tumelaaniwa, mawazo na nia mbaya, mikono ya uharibifu, fimbo ya udhalimu inayonyooshwa juu yetu, mshale wa siri unaopigwa kutoka gizani, tunasambaratisha na wale wanaopingana nasi kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu. Baba, ukatuzingire wewe peke yako, upende kusema na kanisa lako, utuhuishe na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu, Mwokozi wetu. Ulifunike kanisa lako. Sante kwa ajili ya ibada ya alfajiri ya leo. Sante kwa ajili ya ibada ile itakayofanyika saa 12 jioni. Sante kwa ajili ya mamia na maelfu ya watu. Umesema nasi ulimwengu mzima, umetuinua na kututia moyo. Asante Bwana, maana wewe ni Mungu okoaye na njia za kutoka mautini zina wewe. Utubariki Mungu Mwenyezi, na ninawaombea wachungaji hawa watakaosimama katika zamu yao ya ukuhani katika kuwabariki watoto wako na kutoa sakramenti takatifu ya meza ya Bwana. Ninawainua wachungaji hawa Baba, ututakase. Tunajiweka wakfu mbele za uso wako, tuone kibali mbele zako na mbele za watu hawa. Mungu wa majeshi, tunajiinamisha na kuungama na kutubu, tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, hata kwa ajili ya faragha basilika ambayo watumishi wako watakaa katika kutafuta na kunyamaza na kutulia na kutafuta uso wako. Wabariki wachungaji hawa, uwajaze na nguvu ya Roho wako Mtakatifu, ukawatumie sasa, e Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Pokea heshima na utukufu na enzi na nguvu na mamlaka tangu sasa hata milele, na vizazi vyote e Bwana vitakuabudu pasipo na mwisho. Kwa jina la Yesu wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Na naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kristu, hebu tupungiane mikono tena tukisalimiana, alafu tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Naomba wasalimie watu wawili watatu, nisaidie kuwasalimia watu wawili watatu. Waambie mchungaji anakukaribisha katika ibada hii ya Morning Glory, baada ya masifu ya asubuhi, ibada ya pekee. Ninayo heshima kubwa na nanyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwakaribisha ninyi nyote katika nyumba ya Bwana asubuhi hii ya leo. Tunamshukuru Mungu sana kwamba Mungu amekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza Pastoral Care and Counseling Program katika ushirika wetu wa Kijitonyama, na tumeenda takribani mwezi mzima, na leo tunahitimisha siku hii ya leo tarehe 27, ibada ya jioni itakayoanza saa 12 jioni. Natumia fursa hii kwanza kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya wachungaji hawa ambao kiukweli wamefanya kazi kubwa sana na wametumika bila kuchoka. Na wajana walimaliza kazi wengine hapa saa 4 za usiku, zaidi ya watu 700 jana wamehudumiwa. Tungempigia Bwana makofi mengi. Tathmini yetu inaonyesha kwamba katika siku zote ambazo tumekaa hapa tangu tarehe 1 mpaka leo tarehe 27, watu waliohudumiwa ni watu 11,152. Sasa uache utani, yani uache utani. Kama unataka kupiga makofi, piga makofi yanayoeleweka. Haleluya. Yaani hata kama umeamka na hasira kitandani kwako, ukishafika hapa uokoke.
Punga mkono pamoja nami, pigie Bwana vigelegele vya shangwe. Watu wengine mnafikiri kwamba tunapokuambia mshangilie Bwana, yani ni kama vile ni aina ya staili ya mchungaji Kimaro. Ni neno la Bwana, ni neno la Mungu. Na mimi naona tu, acha nikusomee andiko Zaburi ya 47 mstari wa kwanza kabla sijahubiri. Yani hiyo ni salamu. Manake nimekereheka, nimeona kuna watu wana kama ni shida kweli kumpigia Bwana. Acha nikusomee andiko alafu utahadisia mpaka wajukuu zako. Zaburi ya 47 mstari wa kwanza. Biblia inasema, enyi watu wote pigeni makofi. Enyi watu wote, enyi watu wote pigeni makofi na mfanyieni Mungu kelele za sauti ya shangwe. Hilo ni andiko. Sasa twende taratibu, twende taratibu. Kwa ukishaona kwamba tunasema piga makofi na hupigi, si mtu. Wewe inawezekana jini. Kwani majini si yako tu mengi na anavaa miili ya watu? Biblia inasema watu wote pigeni. Ukiona upigi makofi wewe si mtu. Pengine jini, msukule, mnyamkera, mdudu, mbweha. Watu wote wanapigaga makofi na vigelegele na sauti za shangwe mbele za Mungu wetu. Haleluya! Sasa tumepata neema. Tulikuwa tuna target ya kuwahudumia watu wapatao 10,000, lakini tumepata neema ya kuwahudumia watu 11,000. Hii ni neema ya ajabu sana. Kwa hiyo wachungaji, Mungu awabariki. Kazi yenu ni njema sana. Mungu awabariki sana. Na leo tutakuwa tukihitimisha kwa sakramenti ya meza ya Bwana pale jioni. Ibada itaanza saa 12 jioni kama mnavyoona. Simeona kule nje wakati mnaingia Hivyo ni viti vya awali na vingine vitaongezwa. Mabanda haya yakisha ondolewa hapa, baadaye tu hivi asubuhi yataondolewa. Hizi kliniki zilizokuwa zinatumika hapa zitaondolewa, na upande huu pia utapangwa viti. Na acha nikuambie kwamba ni muhimu kuwahi. Hoteli zinazotuzunguka hapa zimejaa watu kutoka Kenya, kutoka mikoani, kutoka wengine kutoka South Africa. Jana nimehudumia wachache kutoka South Africa na kutoka mataifa mbalimbali ndani na nje ya nchi, na wale wa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo natumia fursa hii kualika, ibada itaanza saa 12. Nitumie fursa hii kushukuru sana jeshi la polisi ambao wametupa security ya kutosha, na magari yatapaki nje, lakini yote yatakuwa kwenye uangalizi mkubwa na security kubwa. Ninahimiza watu kuwahi. Ibada itakuwa ni ibada ambayo itakuwa na sakramenti ya meza ya Bwana, ibada ya maombi na maombezi maalum. Pastoral Care and Counseling imeisha jana saa 4 za usiku, na mpaka tumeshaweka na idadi ya watu, na baadaye tutatoa ripoti ya watu waliohudumiwa. Watu 500 karibu na 20 wamepokelewa, wamejiunga na usharika wetu kutoka mahali mahali. Zaidi ya watu 1,100, 1,200 plus, zaidi ya watu 1,200 wamerudishwa kundini, wamepokelewa kundini, na watu 60 wamebatizwa. Oh my God. Na watu 300 waliokuwa wameshaamua kujiua, watu 300 waliokuwa wamekwisha kuamua kujiua Wamekubali kuendelea kuishi na kumtumikia Bwana. Waliokuwa wamekata tamaa ya maisha wameinuliwa tena. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Bwana makofi mengi. Hii ni aina ya uinjilisti wa aina yake. Ni aina ya uinjilisti wa aina yake na umisionari wa aina yake. Kwa hiyo nakuomba sana jioni ujiandae kufika kwenye ibada, lakini pia hakikisha umejiandaa na sadaka yako maalum ya shukrani kwa matendo haya makuu ambayo Mungu amefanya katika maisha yetu. Mamia na maelfu wamepona, watu wamefunguliwa. Idadi ya mapepo yaliyotolewa haina hesabu, ni kama mchanga wa bahari. Mapepo mengi yametolewa na watu wamefunguliwa. Kwa hiyo ni hawa ambao tumewahudumia hapa, lakini ulimwengu mzima, na maombi yetu leo na ibada ya leo ni ibada ya dunia nzima. Kwa hiyo andaa sadaka yako nzuri ya shukrani. Ukiweza kuiandaa kwenye bahasha yako nyumbani itakuwa vizuri. Ukiona la, ukifika hapa pengine utapatiwa bahasha na wazee wa kanisa. Jitahidi kuwahi ili uweze kupata nafasi nzuri ya kupaki gari, lakini pia mahali wewe ambako utapata nafasi ya kukaa. Tarumbeta 70 zitaanza kuimba saa 11 jioni hapa, na praise team pamoja na kwaya uinjilisti watatuongoza kama platform kwaya. Kwa hiyo nakukaribisha sana uweze kufika jioni ili uweze kuhitimisha ibada hii ya tatu tangu tumeanza programu hii, na ninamshukuru Mungu sana. Hatutakuwa na nafasi ya kusikiliza watu, usijihangaishe. Muda wetu umeisha jana saa 4 usiku. Kwa hiyo hatuna program ya maombi binafsi kwa mtu leo, wala hatuna mpango wa kukaa kusikiliza mtu yeyote. Ofisi zetu za kichungaji zimefungwa jana. Wachungaji hawa unaowaona hapa, baada ya ibada hii wanakwenda basilika, mahali pa kutafakari, kwenye faragha, kuomba na kutafuta uso wa Mungu. Jioni na kujiweka wakfu tena. Jioni wataweka mikono ya baraka kumbariki mtu mmoja mmoja, lakini pia watatoa sakramenti ya meza ya Bwana. Kwa hiyo wachungaji, tunakwenda kwenye faragha, tunakwenda kwenye baraza la Bwana, tunakwenda kwenye utulivu, basilika kwa lugha yetu ya kitheolojia. Kwa hiyo we are very sorry and we love you so much. Tunawapenda sana, lakini tuko kwenye oda. Sisi wachungaji wa Lutheran tuna oda, na hii ni oda tunapojiandaa kufanya mambo makubwa ya sakramenti ya meza ya Bwana na utakatifu, hatujichanganyi changanyi. We are very sorry. Kwa hiyo ukimaliza ibada, mlango uko pale, lakini jioni tutawaombea watu sana, wala sio kidogo, na ndio maana tunatafuta pumzi ya jioni. Tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami, kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 31 mstari wa 36 mpaka wa 42. Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 31 mstari wa 36 mpaka wa 42. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 31 mstari wa 36 mpaka wa 42. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa liseme amen kubwa. Neno la Mungu linasema hivi: Yakobo akakasirika, akagombana na Laban. Yakobo akajibu akamwambia Laban, ni nini hatia yangu? Nayo ni nini dhambi yangu, hata ukanitafuta, hata ukanifuatia namna hii? Umepapasa papasa vyombo vyangu vyote, na kitu gani ulichokiona cha nyumbani mwako? Kiweke hapa mbele ya ndugu zangu na ndugu zako, wakaamue kati yetu. Miaka hii 20, miaka hii 20 nimekaa kwako. Kondoo zako wala mbuzi zako hawakuharibu mimba, wala waume katika wanyama wako sikuwala. Kilichoraruliwa na hayawani sikukuletea, mimi mwenyewe nimetoa hasara yake. Wewe umekidai katika mkono wangu, ikiwa kilichukuliwa mchana au ikiwa kilichukuliwa usiku. Hii ilikuwa hali yangu mchana, jua likanipata na baridi usiku, usingizi ukanitoka machoni mwangu. Usingizi ukanitoka machoni mwangu. Usingizi. Nazungumza na nyie kwa sababu neno hili linawahusu. Usingizi umewatoka ninyi watu wa ibada ya Morning Glory. Usingizi ukanitoka machoni mwangu. Miaka hii 20 nimekaa nyumbani mwako, nilikutumikia miaka 14 kwa binti zako wawili na miaka 6 kwa wanyama wako, nawe umebadili mshahara wangu mara 10. Nitarudia tena. Usingizi ukanitoka machoni mwangu. Sikiliza usingizi wa Yakobo ambaye alibarikiwa baraka ya Ibrahimu. Mtu aliye na baraka ya Ibrahimu live mubashara. Sikiliza uelewe. Usingizi ulinitoka machoni mwangu miaka 20. Kuna mtu ana usingizi wa jana unamsumbua. Hawa wachungaji wana usingizi wa mwezi mmoja kasoro siku 3 mpaka wanaangalia makengeza. Hawajawahi kuamka alfajiri na kukawia kwenda kulala. Yakobo, a very blessed person, mubashara, ana usingizi wa miaka 20. Mhubiri anayehubiri hapa, nimeanza ibada za Morning Glory miaka 13 iliyopita, nina usingizi wa miaka 13. Kaa mbali na mimi, kaa kando. Sijaanza kuhubiri, nasoma neno. Ni mstari wa 41. Usingizi ukanitoka machoni mwangu, miaka hii 20 nimekaa nyumbani mwako. Nilikutumikia miaka 14 kwa binti zako wawili na miaka 6 kwa wanyama wako, nawe umebadili mshahara wangu mara 10. Kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu na hofu ya Isaka hangalikuwa pamoja nami, hakika sasa ungalinifukuza mikono mitupu. Mateso yangu na kazi ya mikono yangu Mungu ameziona, akakukemea usiku huu. Amen. Tutulie tuombe. Jehova Mungu wa rehema, asante kwa sababu unalituma neno lako na halitakurudia bure. Uhimidiwe kwa sababu unaishi, unamiliki na kutawala. Litume neno lako likalete matokeo yaliyo halisi katika maisha yetu. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Mwokozi wa ulimwengu, sema nasi waziwazi katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amina. Alafu tumpigie tena Bwana makofi. Enyi watu wote pigeni makofi. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, bado tunazungumza juu ya neno kuu katika kitabu cha Samueli wa kwanza ule mlango wa 17 mstari wa 32b, asizimie moyo mtu yeyote. Asizimie moyo mtu yeyote. Na hapa tunajaribu kuangalia kidogo juu ya title hii inayosema usizimie moyo. Tumetembea kwa muda mrefu Na leo tutahitimisha katika ibada ya jioni, na tayari tunazo t-shirt zilizoandikwa usizimie moyo na the power of I am, the power of I am. Mabibi na mabwana, nataka kuzungumza kidogo hapa juu ya message ya asubuhi ya leo inayosema jitafute mpaka ujipate. Jitafute mpaka ujipate. Hatuwezi kuzungumza sana asubuhi ya leo kwa sababu ya muda wetu, lakini nitajaribu kusummarize. Nimeahidi ya kwamba somo hili ni pana, nitakuja kufundisha huko mbele ya safari juu ya kujitafuta na kujipata. Lakini hapa nazungumza juu ya jitafute mpaka ujipate, ili kukamilisha hicho kitu kilichoko hapo juu kinachosema the power of I am, the power of I am. Na nazungumza juu ya Yakobo. Biblia inasema namna ambavyo Yakobo alienda baada ya kubarikiwa kwake. Yakobo baada ya kubarikiwa, kupokea baraka kutoka kwa baba yake Isaka. Ibrahim alibarikiwa na Mungu, Ibrahim akambariki Isaka, Isaka akambariki Yakobo. Yakobo ni mtu wa tatu katika kizazi cha baraka. Ni mtu wa tatu katika kizazi cha baraka, na alipokea baraka kutoka kwa baba yake Isaka. Lakini nataka kuzungumza kidogo juu ya kubarikiwa, pamoja na sadaka nyingi ambazo Ibrahimu alitoa pamoja na baba yake ambaye alitolewa kafara, alikupelekwa mpaka kwenye madhabahu kwenye mlima Moria, pamoja na mambo yote ambayo yalifanyika. Lakini hapa nataka kuzungumza safari ya Yakobo. Safari ya Yakobo. Narudia tena kusema safari ya Yakobo baada ya kupokea mbaraka. Watu wengi wakija kwenye maombi na wakiombewa, hawajui kwamba blessing it is a process. Na process kubwa ya blessing ipo kwenye siri moja tu, kujitafuta. My God. Kujitafuta baada ya kubarikiwa. Tunapoweka mikono hivi leo kwenye vichwa vya watu, wachungaji watawabariki watu. Na ndio maana wachungaji wanajitenga kwa faragha kujiombea, na neema ya Mungu ikae katikati yao. Wataweka mikono yao baadaye juu ya kila mtu kumtamkia baraka. Lakini si kwamba baada ya hapo wewe mambo yako yote sasa yamekuwa super, na ukitoka tu hapo ni kama vile ukifika kwenye akaunti utakuta kumeshaingia hela. Inawezekana umewahi kupata mafundisho namna hiyo, ukishika koti la nabii, ukigusa handkerchief ya nabii, ukitoka hapo unaenda kukuta fedha zimeshaongezeka huko benki. Pole sana. Sisi hatuna hiyo habari. Na habari moja ya kukwambia juu ya ndugu yetu anaitwa Yakobo kama role model wetu na kama case study this morning. After blessing, baada ya baraka, alianza safari ya kujitafuta. Alipobarikiwa tu, mambo kadhaa yalitokea kwenye maisha yake, lakini hayakumkatisha tamaa, yalimsababisha ajue ya kwamba ninajitafuta mpaka nitakapojipata. Na kama jana ambavyo nimesema ya kwamba wapo watu ambao wanazaliwa, wanaishi mpaka wanakufa, hawajawahi kujitafuta, hawajawahi kujipata, na hautakuwa blessed person unless otherwise umejipata. Hauwezi kubarikiwa kupata financial freedom, economic freedom, spiritual freedom, even physical freedom unless otherwise umejitafuta na umejipata. Biblia inasema baada ya kupokea mbaraka kulitokea family crisis. Esau akamwambia Yakobo, I'm going to kill you, lazima nikuue. Kaka yake ni mapacha, walizaliwa siku moja, na mapacha wanapendana, hawakuwahi kugombana kwa kiasi hicho. Lakini after blessing, Esau akamchukia Yakobo kwa sababu ya ule mbaraka. Lakini hata kabla ya kubarikiwa, can we imagine namna ambavyo Mbaraka wa Yakobo ililazimu Rebeka aingilie kati mpaka atengeneze mavazi ya Esau amvalishe Yakobo, mpaka Yakobo avae, alikuwa hana ndevu ikabidi avae za beberu, alikuwa hana vinywelea nywelea ikabidi avae za ngozi. Ni kujitafuta. Baadaye akapokea mbaraka. Lakini after that blessing, Biblia inasema akaanza kuona crisis. Kwa hiyo nyumbani pakawa hapana amani. Unaweza ukafikiri ya kwamba kama hauna amani nyumbani Mungu amekuacha. No, unajitafuta na lazima ujipate. My God, my Lord. Biblia inasema baada ya kuondoka, akaondoka nyumbani. Anaondoka nyumbani ambako alitamani kukaa. Na ukumbuke ya kwamba Yakobo alikuwa ni mtoto wa nyumbani kindakindaki, yani ule mtoto wa mama. Esau alikuwa na tabia kwenda kulinda na kwenda kuchunga, kwenda kuwinda porini, kutafuta mawindu porini. Kwa hiyo alikuwa ni kama mtoto wa baba, yani ligitu la makazi magumu magumu porini alizoea Esau. Yakobo kilikuwa ni kitoto cha nyumbani, ni vile vivulana vizuri ambavyo vinaosha vyombo, vinapika, vinamsaidia mama, viko nyumbani saa zote kuhakikisha nyumba iko safi. Yaani alikuwa mtoto wa mama wa namna hiyo. Na ndio maana kaka yake alitoka porini akamkuta Yakobo ameshapika chakula cha dengu. Are we together? Si mnajua kabisa kuna aina ya watu hao, si ndio? Kuna mitoto mingine akiamka asubuhi mpaka jioni, kitakachomrudisha nyumbani pengine ni njaa, ndio anakumbuka kurudi nyumbani. Lakini kuna mtoto mwingine mvulana akiamka anaangalia maua, anapanguza nyumba, anaosha vyombo, yani yuko hivyo. They are so smart. Ukiwa na mtoto wa kiume wa namna hii, ndio wanaume wazuri kesho, wanaoweza kuangalia familia. Lakini ukishakuta mtoto yuko kama swala, huyo tena utoe, mweke kwenye boksi la maombi mapema pale. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Yaani ambaye nyumbani ni kama kituo cha polisi, ni giza linamrudisha nyumbani, yani anarudi. Na hata akiwa mkubwa anamwambia, mwanangu, mbona hujaoga? Mbona mpaka saizi hujalala? Mama, hapa tunalala, tunaegesha, tunaupisha usiku. Yaani ukishaona mtu anasema anaupisha usiku. Nilikuwa na ndugu yangu mmoja ambaye kila mama yake akimgombeza kuoga anamwambia, mama, kama ukuoga usafi mama, jamani, taulo zingechafuka mama, mbona unanizuga namna hiyo? Mwanangu, mbona hapa saizi? Asema mama, hapa kwenyewe hapa mimi naupisha usiku tu. Yaani bado kidogo mimi naanza zangu. Yaani ukishaona mtoto wa namna hiyo weka pale kwenye box. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Lakini Yakobo alikuwa ni kile kitoto cha mama anayejua nyumba imepanguzwa, usafi umefanyika, vitanda vimetandikwa, nyumba imeoshwa. Yakobo alikuwa ni husband, family responsibility alikuwa nazo. Kaka yake akatoka huko maporini huko, ametoka huko maporini, hajapata swala, anakuja huko anatafuna matunda ya porini, ana njaa, ana ubao. Akakuta mdogo wake ashapika chakula cha dengu. Yaani watoto wa namna hii kwenye familia zetu wapo. Ila nakuombea Mungu akupe mtoto kama Yakobo. Wamama walioko hapa wangesema amina kwa vigelegele. Biblia inasema akaanza safari, akaondoka, akaenda akaketi, akasafiri porini. Hana experience ya pori, lakini anajitafuta. Akaenda akalala porini, jua likazama, bado hajafika Harani. Anaenda anatembea katikati ya hiyo njia, usiku akalala porini. Biblia ninayosoma inasema akajifunika na mbingu zenye baridi badala ya blanketi, akalalia mwamba mgumu badala ya godoro, akatafuta jiwe badala ya mto. Hakuzoea hayo maisha, lakini anajitafuta. Lakini ni mtu ambaye ametoka kubarikiwa. Unajua lazima tuzungumze vitu vya physical ili vikusaidie na uweze kujua ya kwamba unahitaji kufanya nini kwenye maisha yako. Hebu punga mkono wako pamoja nami namna hii. Haleluya. Na Biblia inasema ya kwamba akaondoka akaenda nyumbani kwa Laban. Na alipofika nyumbani kwa Laban, Biblia ninayosoma inaniambia Laban alimpokea na alikaa nyumbani kwa Laban miaka 20. Miaka 20, miaka 14 Ilikuwa ni miaka ya kujitafuta. Ametapeliwa mke kwa mahari ya miaka 7, akaenda tena kutumika kwa mahari mengine ya miaka 7, ikawa miaka 14 ya hasara, ya uchungu, ya machozi na kudhalilishwa. Mabibi na mabwana, kuna mtu ambaye kama ungekuwa na organization yoyote ambayo umeifungua na umeamini juu ya sadaka, juu ya maombi na juu ya baraka, na pengine unaamini kwamba niliwahi kubarikiwa na mchungaji akaniwekea mkono, na ukarun organization miaka 14 ya hasara, kuna watu wangejinyonga hapa. Kuna watu ambao wangevunjika moyo. Mchungaji, kama unaweza ukajitafuta miaka 14 unahubiri, kanisa halijai, hapa ongezeki, hakuna impact, unaweza ukafikiri kwamba haujawahi kuitwa. Hata kama uliwekewa ibada ya baraka na askofu asema no, I was very wrong, pengine nilipaswa kwenda mahali pengine, huku nimejipeleka. Yakobo anauliza how, hii ni blessing, hii ni baraka ya namna gani? Kama miaka 14 ya machozi ninajitafuta, anaenda mshahara wake umebadilishwa mara nyingi, amedhulumiwa, anajitafuta. Mungu anaweka kipindi cha kujitafuta kwenye maisha yako. Acha niende kwa haraka kwa sababu ya umuhimu wa hili somo. Lakini kwa miaka yoyote 14 ilikuwa ni miaka ya kujitafuta. Lakini kuna siku moja Yakobo alikaa huko huko porini na akapata nafasi ya kuthink, kufikiri na kusikiliza. Na ndicho ambacho pia ukisikia tukiwaambia wachungaji wanaenda kwenye faragha, wanaenda pasilika, ana blessing already, lakini there is something else ambayo anapaswa kufanya ili afikie mahali fulani. Kwa hiyo kila mara anapokwenda porini anajitafuta, who am I? Mimi ni nani? Who I am? Mimi ni nani? The power of I am, nguvu ya kuwa mimi. Mimi ni nani? Hapa kwa Laban ni mtumwa, ni mkwe, ni kibarua. Who I am, the power of I am. Biblia inasema siku moja akasikia idea ndani ya moyo wake ya kwamba wakati wako wa kubarikiwa umefika. Umejitafuta na unajipata. Akajipata ya kwamba hawezi kupatana na Labani kwenye mshahara peke yake. Kwanza aende akaage kwamba mimi naondoka kwetu. Hakuwa na mpango wa kwenda, lakini ni katika kujaribu kubadilisha mkataba wa kampuni. Alafu Mungu akawa ameshamwambia juu katika kuthink. Nishafundisha hapa juu ya mambo ya Dream Center, mambo ya kwenda kwenye baraza la Bwana, kukaa kwenye baraza la Mungu, kuhojiana naye juu ya hatima, mahali pa utulivu. My God, my Lord. Bila shaka Yakobo alipata mahali pengine pa utulivu, pengine Dream Center, pengine faragha, pengine barazani pa Bwana, pengine Creation Center. Na unajua ya kwamba Mungu, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo, hapo mwanzo Bwana Mungu aliziumba mbingu na nchi, na roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa maji. Kabla Mungu hajaumba dunia alitulia. Kwa hiyo kabla ya kucreate, if you want to be a very creative person, lazima upate mahali pa utulivu. Mungu hakuumba dunia akatoka huko mbinguni na kuja kuiumba. Roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa maji. Sasa kuna mtu tangu anazaliwa mpaka anakufa hana utulivu. Ana simu, yani huko sikioni ana mapambio, ana simu huko ameweka loud speaker, anasikiliza kwa earphone. Mtaani kuna taarabu, huku anakaanga kitunguu, kule anapasi nguo, huku hivyo ndio maisha yake alivyo. Huku anachati kwenye grupu la umbea, grupu la hiki, grupu la ukoo, grupu la darasani, yani hivyo maisha yake period.
Nataka nikwambie, Mungu huwa anasema na mioyo iliyotulia. Kabla hauja create chochote duniani cha kukusababisha uwe wewe, kabla ya kukutana na uwezo wa kujielewa na kutambua the power of I am, lazima upate utulivu. Yakobo akapata utulivu na roho ya Mungu ilitulia. Hakuna creativity yoyote, hawezi kucreate chochote duniani kama hauna utulivu. Even myself, I can't preach here. Siwezi kuhubiri asubuhi na jioni kila siku na nawaangalia watu wale wale na nije na idea mpya, unless otherwise lazima nipate nafasi ya utulivu. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Yaani sina chip. Yaani sio kwamba ndani nimeconnectiwa kwamba na chip napangua mafaili hivi. No! Utulivu. Lazima upate utulivu. Sasa Yakobo akapata utulivu. Ndani ya utulivu Mungu akamwambia tengeneza fimbo za mlubna mbichi. Maarifa hayo sasa. Katika utulivu utapata maarifa. Na maarifa you can't explain. Na Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na tunachokitaka kwako katika mwezi huu wa kichungaji ni Mungu aweke roho ya maarifa ndani yako. Watu ambao wataenda kuanzisha mambo makubwa kwenye maisha yao. My God. Biblia inasema Yakobo akapokea maarifa. Tengeneza fimbo ya mlubna na ufito wa mlubna mbichi na mlozi na mwaramani. Tengeneza hizo fimbo, ziweke ziwe za milia milia, uweze kumenya maganda yake. Tengeneze za milia milia, uweke hapa porini, Labani asione, mtoto wa Labani asione. Hii ni siri ya kiuchumi, ni siri ya kampuni. Punga mkono wako pamoja nami. Alafu akatengeneza zile fimbo. Alipomaliza akaenda kwa Labani akamwambia, nataka kwenda kwetu, kazi hapa basi. Labani alikuwa na akili kuliko Waafrika wote. Akajua mtu huyu aliyenibariki namna hii sio wa kumwachia. Akamwambia, tafadhali, tangu umekuwa hapa wewe umekuwa baraka na mimi siwezi kukuachia. Acha nimalize kwa kusema hivi. Ndipo akakubaliana mshahara. Yakobo akamwambia, mimi nitatumika mshahara wangu kwa ng'ombe na mbuzi na kondoo wa milia milia. Wakati boma zima kulikuwa hakuna milia milia. Akamwambia na wale waliopo wahamishe upeleke nchi ya mbali. Yaani Labani akasema, zuzu, Mungu akupe tena mjinga kama huyu apatikane wapi? Ngoja nikwambie, akili kumkichwa. Hebu tikisa namna hii, akili kumkichwa. Na mimi nataka niwaambie, Mungu atawapa akili kila mahali mtakakoenda. Waisraeli watakuwa na subiri. My God, my Lord. Hamwezi kuthibitika. Yaani hakuna mtu anaweza kukudhibiti. Anayehangaika kukudhibiti ataondoka yeye, ataondoka yeye, bado wewe utabaki unaendelea. Kama kuna watu wanaonielewa wangenielewa sawa sawa. Yakobo amejipata ya kwamba baraka zake zipo kwenye milia milia, na ameshajipata, amejitafuta kwa miaka 14. Huyo mtu aliyejitafuta kwa miaka 14 ameukataa usingizi wa miaka 14. Ana safari nyingine hapo. Biblia inasema aliishi kwa taabu, alijitafuta, alifanya vibarua, alifanya kazi ya hasara miaka 14, lakini miaka 6, mabibi na mabwana, siwatangazii baraka zenu na kazi utakayofanya ni ya miaka 30 wala 40 ijayo. Na kuambia miaka 6 ya ajabu. Ipo miaka 6 ya ajabu. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Miaka 6 ya ajabu, miaka 6 ya Yakobo, miaka 6 ya Yakobo. Biblia inasema hiyo miaka 6 ya kujipata, alifanya kazi ya ajabu, aligeuza utajiri na uteka wa nyumba ya Labani ukamwendea yeye. Alizalisha matuo mawili, alizaa watoto. My God, my Lord, my God. Wako wapi washindi hapa ambao wanasema nimejitafuta na nimejipata? Hebu atikise watu wawili watatu, waambie jitafute mpaka ujipate. Waambie tena jitafute mpaka ujipate. Yakobo akajipata ya kwamba sio kwenye ng'ombe za nyekundu wala sio kwenye ng'ombe wala mbuzi weusi. Yeye amejipata, yupo kwenye marakaraka na madoadoa. Wako wapi washindi hapa wa marakaraka? Pigie Jehova vigelegele. Hayo makofi hayatoshi.
Watikise watu wawili watatu, waambie jitafute mpaka ujipate. Waambie tena jitafute mpaka ujipate. Mai, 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 mai. Ninaiona miaka yako ya taabu inakoma, inakuja miaka ya baraka, inakuja miaka ya heshima, inakuja miaka ya neema, inakuja miaka ya ushindi. Wako wapi watu wa miaka mipya? Natangaza nyakati mpya. Pokea nyakati mpya, pokea nyakati mpya, pokea nyakati mpya. Haya ya. Miaka ya madoadoa, miaka ya marakaraka. Pigie Jehova. God will surprise you. Mungu atakushangaza. Wako wapi wanaosema nitashangazwa na Jehova hapa? Nawaambia Mungu atawashangaza. Nakwambia Mungu atawashangaza. Zipo nyakati za marakaraka, zipo nyakati za madoadoa, zipo nyakati za milia milia. Mungu atakushangaza. Wako wapi wanaosema niko tayari, naenda kujitafuta? Lazima ujitafute mpaka ujipate. Wewe ni wa rangi gani? Yakobo akagundua ni wa madoadoa na marakaraka. Haleluya! Miaka 14 alikuwa anaangalia, pengine mimi nitakuwa wa mbuzi wekundu, pengine nitakuwa wa mbuzi weusi, pengine lakini ghafla alipotulia ndani akajitafuta, akajipata ya kwamba mimi ni wa madoadoa na wa marakaraka. Na mimi nataka nikuambie, ukishajipata ni wa marakaraka na madoadoa, piga kazi inayoeleweka hapo. Yaani wachungaji, najua wengine mko makumira, na heshimu sana kusoma na elimu yenu naiheshimu sana. Lakini tangu nimejijuaga mimi ni wa marakaraka, mchungaji Limo, na wa madoadoa, hapa madhabahuni nikihubiri watu wanaelewa. Kaeni na vyuo vyenu, mimi nitapiga gomba linaloeleweka. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Haya. Wako wapi wa marakaraka na madoadoa hapa? Lazima ujue ya kwamba uko wapi. Kama ni kwenye microphone kwa kuimba, imba mpaka mbingu zipasuke. Kama ni kwenye biashara, fanya biashara. My God, wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa hapa? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Waambie mimi ni wa madoadoa na marakaraka. Mimi ni wa madoadoa na marakaraka. Mimi ni wa madoadoa. Lazima ujitambue ni wa aina gani. Sihitaji ukuu wa jimbo. Sina mpango wa ukuu wa jimbo. Wewe si mkuu wa jimbo, sitaki kuwa mkuu wa jimbo. Sitaki kuwa msaidizi wa askofu. Sitaki kuwa askofu. Siwezi kwenda kwenye secretary office kuletea mafaili, siwezi. Nataka vichwa vya namna hii hapa. Ni hapa. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Lazima ujijue wewe ni wa aina gani. Hivi kuna watu ambao wananielewa sawa sawa hapa? Lazima ujitafute, na ukishajipata kanyagia hapo hapo. Yakobo angekuwa mpuuzi kiasi gani, aanze kusema labda nibadilishe kidogo tena niongeze ongeze nirudi. Hakuna cha kuweka hapo kijani, hakuna cha njano, hakuna cha nyekundu, hakuna cha nyeusi. Kanyagia kwenye marakaraka na madoadoa pale pale, mahali ambako baraka zako zipo. Hata unamuuliza mtu saa nyingine, sasa unaenda kusoma ili nini? Ajui. Naenda kusoma tu ili kama bodi ikija kupendekeza mkuu wa wilaya. Oi. Na wengine mnataka kusoma ili ikipendekeza siku moja, mpaka upendekezo utaturoga utuue. Maanake utaenda kuanza kutafuta uchawi kwa sababu haujapendekezwa. Lakini soma ukijua ni wa aina fulani, nikienda nikirudi kuna kitu ambacho kinafanyika. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa? Ungempigia Jehova. Wako wapi akina Yakobo? My God, my Lord. Oh. Acha nimalize. Yakobo akaendelea na safari ya kujitafuta mpaka alipofika mahali usiku akagundua wala jina lake sio Yakobo lakini Israeli. Na mimi nasimama kwenye madhabahu hii, Mungu ninayemhubiri akubadilishie anwani kwa jina la Yesu Kristo.
My God, my Lord, lazima ujipate. Akajipata sio Yakobo, lakini ni Israeli. Jamani, huyo ndiye aliyebarikiwa mtu wa tatu kupokea mbaraka, mtu wa tatu kupokea mbaraka wa Ibrahim. Sijui wewe ni mtu wa ngapi, lakini Yakobo ni mtu wa tatu. Njia ni hiyo ya kujitafuta mpaka kujipata. Ninawaombea Mungu akupe neema ya kujitafuta mpaka kujipata. Wako wapi wanaopokea, wanaosema lazima nijipate, lazima nijitafute? Haijalishi ni kwa namna gani, ukishajipata usichanganye habari. Ubasanze sanze mrondona, usichanganye changanye. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa? Manake tatizo watu hapa mnachanganya changanya marage na dengu na nini. Sasa hata mnakosa test. Unakosa test. Ukishajitafuta. Nina usingizi wa miaka 13 najitafuta. Miaka 13 najitafuta. Yakobo amenizidi tu na miaka 7. Na bado naendelea, sio kwamba nimekufa leo. Bado naendelea. Na waambieni hivi leo, kesho nategemea kuiona kesho yangu ya tofauti kwa jina la Yesu Kristo. Ninyi ambao mnatembea na usingizi wa ibada ya Morning Glory, I salute you in the name of Jesus. Kuna kitu ambacho kitafanyika kwenye maisha yako kisichokuwa cha kawaida. Inua mkono wako juu, inua mkono wako. Baba, katika jina la Yesu, ninawaombea watoto wako asubuhi ya leo kwamba uwabariki, uwatunze, uwashike na mkono wako ulio hodari. Baba, wameacha usingizi. Wengine wanatembea na usingizi wa mwaka, wengine wanatembea na usingizi wa miezi, wengine wanatembea na usingizi wa miaka. Baba, kama ulimwangalia Yakobo, ninaomba uangalie na watoto wako hawa wanapoamka asubuhi kujitafuta. Baba, asante, maana watajipata na mahali ambako umeamuru baraka zao zikatokee hapo. Nami nimewabariki ili wapate kubarikiwa daima. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Wabariki waingiapo, wabariki watokapo sasa na milele. Zikubali na dhabihu na sadaka tunazokutolea. Mungu wa majeshi, utusaidie tukajipate katika kazi ya mikono yetu. Bariki kuingia na kutoka kwa watoto wako sasa na hata milele. Amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana. Wachungaji, inueni mikono yenu kubariki watu hao. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Ukajitafute mpaka ujipate kama Yakobo, ukawe Israeli wa leo. Neema ya Mungu iende pamoja nao. Mungu akupe kukuonyesha wewe ni wa aina gani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wa marakaraka na madoadoa, watu wanaojipata wangepiga makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu kwa haraka. Toa sadaka yako ukiomba, mwambie Mungu, nisaidie, nijitafute, nijipate, nipe utulivu katika kukutafuta. Jioni ya leo tunakwenda kuweka mikono ya baraka, na ninakuomba tafadhali, panga upangavyo, lakini hakikisha umefika kuwekewa mikono ya baraka jioni na kuanza safari ya kujitafuta. Mungu awabariki, muwe na siku njema ya baraka. Nendeni mkauone mkono wa Bwana. Mungu yule aliyekutana na Yakobo akutane na wewe katika njia zako zote. Tunafikia mwisho wa ibada yetu ya masifu ya asubuhi kwa kutoa sadaka na kuomba. Tumsifu Yesu Kristo.
Baraka zako ziwe na mimi, mapenzi yako yawe na mimi. Baraka zako ziwe na mimi, mapenzi yako, mapenzi yako, baraka zako na macho yako, baraka zako ziwe na macho yako, kwa mkono wako, Mkono wako kweli umenibariki. Oh, baraka zako ziwe na mimi na macho yako yawe mapenzi yako yawe kwa mkono wako, kwa mkono wako kweli. Sema tena, baraka zako ziwe na macho yako yawe mapenzi yako kwa mkono wako Bwana kweli, kwa mkono wako oh, thank you Jesus. Uniongoze kwa huruma zako, usiponibariki siwezi kwenda. Uniongoze kwa huruma zako, usiponibariki siwezi kwenda. Ninajua ila ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki, baraka zako ziwe na macho yako, baraka zako